Kwa jina naitwa Mtemi Bilingi Yasini Ali wa nne, ni chifu wa himaya ya wilaya Dodoma mjini, hususan Ngome, katika himaya kuu ya Makulu Dodoma, lakini ndiye mwenyekiti wa machifu mkoa wa Dodoma, ambaye ndiye eneo pareti chini ya machifu 26 ambao wanaunganisha mkoa wa Dodoma katika himaya mbalimbali. Mimi ndiye mwenyekiti wao. Lakini pia wengi huwa wanataka kutambua na kujua kwamba chifu au mtemi kazi yake ni nini. Kwanza naweza nikaliweka wazi ili watu wengine waelewe maana halisi ya neno mtemi. Maana wengine wakiamini mtemi huwa wanaamini ni mtu ule mbabe mbabe au mkorofi au ni mtu mwenye fujo. Hapana. Ila maana halisi ambayo inaleta maana yenyewe ya utemi, mtemi maana yake ni sauti kuu. Baada ya sauti hiyo hakuna nyingine mbele unamkuta Mungu. Maana yake ni sauti yenye mamlaka. Na unaposema mtemi maana ni manabii au wabeba maono, ni sawa unavyomsoma Nabii Ibrahimu, Yesu, sijui Musa na wakina Muhammad katika upande mwingine. Lakini sisi ni watawala wa kwanza kuanzia dunia kuumbwa. Maana Mungu alipoiumba dunia aliweka watawala. Watawala hao walikuwa ni watemi ambao ni wafalme. Ila katika majina wengine walitamka kwa namna yao tofauti tofauti. Wengine walisema mfalme, wengine wakasema kwa wenzetu kule walisema king, kwa wengine nao wakasema chifu. Lakini sisi tunaamini kwa mila na desturi yetu neno mtemi kwamba ni mtawala au mtukuka au mtakatifu. Lakini kazi halisi za chifu ni nini? Chifu kazi yake yeye kwanza ni mpatanishi. Na maana ya chifu yeye ni mtu wa kusimamia haki, lakini pia ni kiongozi wa jamii katika kuongoza masuala hususan ya mila na desturi zile husika katika ile himaya, katika ule mwongozo wanaoweza kuongoza. Na ndio maana uchifu ukija ukiangalia au utemi ukiangalia ni tofauti kabisa na masuala mengine yale ya kisiasa na mambo mengine. Na chifu hachaguliwi kama anavyochaguliwa labda diwani au mwenyekiti wa serikali za mtaa, mbunge au mtu mwingine. Maana chaguo la chifu linatoka moja kwa moja kwenye mamlaka makuu ambao ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyetupa sisi. Na ndio maana unaona sio kila koo basi ni koo ya kitawala ya kitemi au ya kichifu, ila Mungu wale aliowatunuku ndio waliokuwepo, na ndio maana utawala ule unaendelea enzi kwa enzi. Na ndio maana leo mimi katika tawala ni mtemi wa nne katika kukalia kiti hiki ambacho nimekikalia, ambao ni urithi unaoendelea kurisishana tangu tulipopewa mamlaka na Mungu. Na ndio maana ukiangalia, ukienda Arabuni wenzetu wanakwambia mila na desturi yao, tunaona wanaabudu masuala ya Kiislamu, tunasema misikiti na nini. Hiyo ni mila na desturi ya Mwarabu na ndio dini yao. Lakini ukija ukiwaangalia Wakristo, ukienda Anglikana, wao wanaabudu kutoka kule Uingereza kwa Malkia Elizabeth na nini, lakini Romani kama tunavyojua Vatican, Italy huko na nini. Sasa tukiwauliza leo watu wa Afrika, dini ya Mwafrika halisi ni nini? Watu watashindwa kujibu. Lakini dini halisi ya Mwafrika sisi ni matambiko, na ndio dini ya kweli na yenye haki ambayo inazungumza na Mungu moja kwa moja bila kuwa na majibu ya kusema tutasubiri. Ndio maana leo tulikuwa tuna uwezo, tunahitaji mvua, tukiongea na Mungu, Mungu anatupa mvua kwa muda huo huo. Tukisema na alisiwe jua, litakuwa kweli, halitakuwa jua. Kwa sababu sisi mamlaka tulionao ni ya Mungu na ndio nguvu ya Mwafrika. Lakini leo imekuwa ikipuuzwa na kusemwa maneno mabaya na kuonekana kama ni ushirikina, kuonekana kwamba ni uchawi, kuonekana hapana. Chifu ni mtu mwenye mamlaka. Sisi ndo waasisi halisi wa amani, na sisi ndo watunza amani, na sisi ndio watu wa kusimamia haki kwa watu. Kwa hiyo hata unapoangalia serikali inachokisema na kukipigia kelele, tayari tulianza kukipigia sisi kelele. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna furaha zaidi tunapoona serikali kuona kwamba inatambua yale tunayoyafanya na kuona kwamba ya kwetu yote na malengo ya serikali kuhakikisha kwanza kama nchi, kama taifa, kuhakikisha nchi inakuwa salama, lakini jamii inakuwa iko salama, na kuhakikisha uhuru na umoja na tunu tulionayo tunaendelea kuisimamia kwa pamoja.